Mmoja wa viongozi baada ya kwamba anashindwa vita mno na Waislamu, kila vita akiingia na Waislamu yule bwana anashindwa, kila vita akiingia na Waislamu anashindwa. Akaamua aandike barua ampelekee Maliki Sin, mfalme wa Sini, ampelekee huyo bwana. Kaandika barua, yeye ni kafiri, anampelekea Maliki Sin, mfalme wa Sin, anaomba nusra, kusaidiwa, na anaomba madad. Yule mfalme wa Sini alivyoletewa ile barua, akawauliza yule mjumbe alileta barua, akamwambia, nyie mnaopigana nao hao Waislamu hao, nyie na wao wapi ni wengi? Anambia sisi ni wengi, wao idadi yao kidogo. Amwambia, je, vifaa mlivyo navyo, wao wana vifaa vizito au nyie ndio mna vifaa vizito? Ambia sisi ndio tuna vifaa vizito, wao hawana chochote, vifaa vyao vyepesi. Amwambia, niambie hali yao, wako vipi, wanatumia vipi siku yao? Amwambia wao usiku ruhbanun billail wa fursanun binnahar, usiku ni wacha Mungu, wanasimama wanaswali wakimuomba Allah, na machozi yao yanaanguka yanalia na kumwomba dua, lakini mchana ni majemedari wako vitani. Anamwambia niambie hali yao. Huyo mfalme wa Sini amuuliza yule mjumbe aliyokuja pale na ile barua, anamwambia niambie hali yao, fima bainahum, wakiwa baina yao nini? Anamwambia hum, ukiwaona wao ni sawasawa na moyo wa mtu mmoja, wao wote ni sawasawa na mtu huyu mmoja. Anamwambia niambie chakula chao wanakula nini? Anamwambia biqadri ma wanakula kadri ya kuondoa njaa tu. Anamwambia niambie nguo zao wanazozivaa. Anamwambia biqadri ma yastatiruna, kadri wanavyojistiri tu ndio wanachokivaa. Mfalme wa Sini baada ya kupewa zile taarifa anazozitaka kwa yule mjumbe, akamwambia chukua hii barua, nenda nayo mpelekee huyo aliyokutuma, mwambia laqad wasalani kitabuk, kimenifikia mimi kitabu chako na barua yako, wafahimtu ma inda rasulik, na nimefahamu aliyokuja nayo mjumbe wako kuja kuniambia. Wala yamnauni, amwambia hakuna kinachonizuia mimi kulituma jeshi. Mwanzo wa hilo jeshi ni huko Marwa Khurasani ulipokuwepo wewe uliomba msaada, na mwisho wake ni hapa kwangu mimi Sin, hainishindi mimi kulituma jeshi hivyo. Lakini hao watu sifa zao kwa nilivyoelezewa, lau kama watalitaka kuliangusha hili jabali la dakdakuha, watalivunja vunja na mikono mikono tu hili jabali lote. Kashindwa kupeleka jeshi, amwambia huna njia wewe zaidi ya ima ujisalimishe kwao, uendelee kuishi nao kwa amani. Hivyo ndio Waislamu walivyokuwa na izza. Muislamu anajitukuza na ule Uislamu wake. Wakati wa kidola ya Kiuthmania juzi tu, miaka ya juzi tu, safina zile sufun zile za Kiuthmania zikipita katika bahari zile ambazo kwamba ndio wako wasiokuwa Waislamu, makafiri wako, wanastopisha kupiga zile kengele zao katika makanisa yao. Wanasema wasije tukawaudhi wakaingia wakataka kufungua huu mji, subirini kwanza wapite na vyombo vyao hivyo. Khalid ibn al-Walid huyo ambaye kwamba aliliokoa lile jeshi la Mu'ta, amemwandikia barua mmoja wa kiongozi wa Kisra nafikiri, amwambia aslim taslam, silimu, ingia kwenye Uislamu ndio usalama wako, wa illa ji'tuka birijalin, usipofanya hivyo nitakuletea wanaume yuhibbuna almauta kama annakum tuhibbuna alhaya, wanapenda kufa kama vile nyie mnavyoyapenda maisha. Shekhe, ukiletewa barua hiyo wewe ndio mfalme, alafu ndio waisoma, utatetemeka mwenyewe. Watu waambiwa wanapenda kufa kama vile nyie mnavyopenda yale maisha. Hii hawan dhulli imetupata sisi Waislamu, sio tatizo kubwa. Tumeingiza hubu dunia kwenye nyoyo zetu, ikakaa ikaishi.
Ilipoingia hii babangu kuipenda dunia, wewe huwezi kusikia chochote, lakini ukiwa ulichokuwa kwa sababu wewe, hebu angalia tu leo, kwa nini watu wengi wanaogopa kufa, wanaogopa hivi? Ndio ukweli ulivyo hivyo. Kitu gani kinachotuwashita? Kwa sababu hawajayatanguliza yale ambayo kwamba yatakenda kuwalindia kule akhera. Lakini kama umeyatanguliza, unayo kina Khalid bin al-Walid hao, kina Umar bin al-Khattab, masahaba wakubwa wakubwa waliofanya hii. Hebu angalia watu wamekwenda, watu 3,000 kwa watu 200,000, sio habari. Leo kama ningekuwa hatujanukuliwa haya mambo na historia wanaochuoni wakatunukulia kwenye vitabu, ingekuwa ambua hii ni hadithi tu za alfu nini ziloitaje zile alfu nini hii ambua ndio hivyo tu, watu 3,000 watapigana vipi wewe? Lakini ni ule ucha Mungu ukitamakan kwenye kifua cha mtu, ukajua innama yunsaru almuslimuna bimasiyati aduwihim, kwa maasi ya adui wao, basi wewe uogopi kitu.